Dola, lakini dola lao ni jina. Niseme kwamba wana maneno wanasema kwamba limeharibiwa na supu inayotoka kwa Bwana Kiboribu ambaye ndiye mbunge wetu wa Konde. Lakini waambie wana CCM kwamba mtoto wa mtu huwezi kumlea. Kwamba mimi wakati niko CCM Kombo Jichwa nilikuwa si mwanachama wao. Niwaeleze ukweli, kama ni mwanachama wao wanaambie 2002 walinikamatia nini kunipeleka ndani? Na shtaka lile walinikamata na wenzangu kuliko 12 kupitia Tanga. Waliniambia nimeteka serikali kwa mapanga. Wapi na wapi Kombo kuteka serikali? Lakini tunataka tufikishe ujumbe kupitia kwa ndugu zetu wana CCM ambao walisema kwamba wao hawanunui majichwa, wananunua wasomi. Tunaomba jibu hili litoke kwenye CCM. Msomi wao yukoje hata ikiwa hana kichwa? Ina maana huyu ilikuwa sio msomi. Wamenunua shoga wakalileta kwenye kiriri, shoga hili ikawa latutukania viongozi wetu wa ACT. Tunataka tupeleke ilani tena kwenye chama cha CCM. Wanapofanya mikutano yao, tafadhali yule ambaye wamemrubuni wakasema ni msomi, wamfundishe vya kuongea. Unapomtukana Mheshimiwa Jussa, unatukana uongozi mzima wa ACT Wazalendo. Nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Jussa hakuja hapa kwa kurubuniwa au kwa kufuata kitu. Hawa ni waasisi ambao wanatoka kwenye ukubaliaji ambao watu wanatoka kwenye chama ambacho kinatoka kwenye jumuisho ya umoja wa kitaifa. Nani anapinga kama ACT si chama cha umoja wa kitaifa? Aje hapa aseme. Basi tunamwambia huyu shoga wao wa CCM akome kututukania kiongozi wetu, kwani kiongozi huyu wenyewe tunamjali. Tunamwambia Mheshimiwa Othman kwamba CCM ndani ya visiwa vyetu vya Micheweni wameshapata wenda wazimu. Leo ukibwiwa na tungule kwenye meza ni kama uliyebwiwa na unga wa koken. Na wao wakikaa kwenye meza zao wanajadili kwamba wananchi wajiendeleze, biashara ndogo ndogo. Leo ukipita genge la Kombo Jichwa ukilivunja, wanao watakula nini? ACT Wazalendo waliokasirika ni mie jichwa la dhahabu. Tunasubiri 2025 tuanze mguu kwa mguu mpaka Ikulu kumpeleka Othman Masoud.
Hapo hapo ulipo,